Hii ni habari ambayo ipo juu kabisa katika gazeti la leo la Mtanzania, ambayo inasema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewatia mbaroni na kuwahoji wasanii watatu wa Bongo Flava, akiwemo nyota wa kimataifa Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Wengine ni Faustin Charles, Nandy, William Limo, Billnass na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Hatua ya kukamatwa kwa wasanii hao imekuja baada ya kusambaa kwenye mitandao ya kijamii video za faragha kinyume cha maadili. Wasanii hao walihojiwa kwa saa kadhaa kituo cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Nandy na Billnass walihojiwa kutokana na video yao ya faragha, huku Diamond naye akihojiwa kwa kusambaza video yake akiwa faragha na mama watoto wake Hamisa Mobetto. Baada ya wasanii hao kukamatwa juzi, walitakiwa kwenda tena kuripoti jana na waliachiwa baada ya kudhaminiwa, wakitakiwa kuripoti tena April 20 mwaka huu, huku hati za kusafiria na simu zao zikishikiliwa na polisi kwa uchunguzi zaidi. Kama passport ya Diamond Platnumz imeshikiliwa, hii inamaanisha kwamba hataweza kusafiri na kwenda kuperform siku ya tarehe 28 April katika show ya Nairobi, Kenya, katika eneo la Carnival, ambapo anatakiwa kuungana na Rick Ross katika show hiyo tarehe 28. Kwa hiyo kama passport yake imeshikiliwa, basi ina maana kwamba hapo patakuwa pagumu. Habari hii inaendelea katika gazeti la Mtanzania ikisema kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa aliambia Mtanzania kuwa Diamond alishikiliwa na polisi kwa mahojiano kutokana na picha zisizo na maadili. Mbali na msanii huyo, pia alisema mwingine aliyekamatwa na mahojiano ni mzazi mwenzake Hamisa Mobetto na wasanii Nandy na Billnass. Alisema baada ya Diamond kuhojiwa alipewa dhamana jana, huku uchunguzi zaidi unaendelea na utakapokamilika ataitwa tena polisi. Alihojiwa na akapewa dhamana, upelelezi unaendelea, alisema Mambosasa. Na wote tunafahamu kile ambacho kimewapeleka Nandy pamoja na Billnass ni ile video ambayo inaonyesha ikiwa kitandani, na of course wamekwisha omba radhi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz tulikuwa tufahamu kwamba Hamisa Mobetto vile vile ameingizwa katika kesi hii. Kwa hiyo hapo ni kwamba Diamond pamoja na Hamisa wote wana kesi ya kujibu na wote wamekwisha hojiwa na watakiwa kurejea tena polisi tarehe 20 kwa ajili ya mahojiano zaidi. Lakini yule mwanamke mwingine ambaye sio raia wa hapa Tanzania, sijui inakuwaje, lakini vile vile ni video ambayo ilikuwa miongoni mwa zile video ambazo Diamond Platnumz alizishare katika Insta Stories na kusababisha gumzo katika mitandao ya kijamii. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.